Mtu anaweza akataka kufahamu sasa tafsiri ya Sab Investment ni nini, lakini pia hasa wanajihusisha na shughuli zipi? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza ni washukuru kama nilivyosema. Kwa kweli nimefarijika sana kuwa hapa, hasa napokutana na TV ambayo inawaunga mkono wafugaji, kwa sababu wafugaji mimi ni familia yangu.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza niwashukuru na niwapongeze sana kwa sababu
Tunashukuru sana.
Tunashukuru.
inafanya vizuri kiukweli.
Tunashukuru sana.
Nimekuwa ni mfuatiliaji mzuri na ninaona wafugaji pia nawashauri sana wafuatilie
Okay.
Ndio.
kuangalia vipindi ambavyo vinaendeshwa na Bongo.
Ndio.
Kwa kweli vinaelimisha.
Ndio.
Yani elimu unapata kokote. Ni sehemu pia ambayo pia anaweza kawa anapata elimu. Kwa kurudi kwenye swali, kama nilivyosema, sisi Sab Investment ni kampuni tanzu iliyokuja baada ya kampuni mama ya Jesa Animal Feeds.
Ah, okay.
Tulikuwa na kampuni ya Jesa Animal Feeds ambayo tulikuwa ni wazalishaji wa vyakula vya mifugo kwa takriban miaka 16 sasa hivi tumekuwa sokoni. Tulikuwa katika kutengeneza vyakula vya mifugo, wateja wetu wakubwa sisi ni wafugaji, hasa wafugaji wadogo wadogo.
Ndio.
Lakini tukaona kuna changamoto, wale wafugaji hawakui. Kila siku wako pale pale wanapiga mark time, na wakati mwingine wanapotea, na hata akipotea akirudi sio kwa pesa ya ufugaji, anakuwa amekwenda tena kwenye kikoba, amekopa tena anarudi. Lakini sisi tukiangalia ni biashara yenye faida sana, kwa sababu tuko hapo na ndio sababu tunafanya biashara, na tulianza kuwa wafugaji ndio tukafika kwenye kutengeneza vyakula vya mifugo. Kwa hiyo tukaona sasa na sisi wale ndio wateja wetu, wakikua na sisi tumekua.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona sasa tuanzishe kampuni nyingine ambayo yenyewe itasimamia tu kuangalia kwanza wana changamoto gani hao wafugaji, kwa nini hawakui, lakini pia tutembee tuone jinsi gani tunaweza tukatatua zile changamoto zao. Kwa hiyo tukaja na kampuni ya Sab Investment yenyewe kazi yake ni kushughulika na wafugaji tu. Kwa hiyo tukafanya research, tukaona kupitia wale wafugaji wetu na wale ambao wanatuzunguka, tukagundua wana changamoto kuu nne ambazo ni elimu, masoko, mitaji na usimamizi wa miradi.
Ndio. Ndio. Okay.
Tukajua hizi ndio changamoto ambazo zinawafanya hawa wafugaji hawaendi mahali.
Ndio.
Hasa changamoto kuu kubwa ni elimu. Kila mfugaji unayemkutana naye ukimuuliza, hakuna mahali amesoma. Yaani either ameona jirani yake anafuga, akamuuliza maswali mawili matatu, na yeye anaingia kwa mfugaji. Ama background kwenye familia walikuwa wakifuga, akaona na sisi tumesoma kwa ufugaji, lakini hajui pia hata katika kufuga kwenye ile familia pia kuna changamoto anakutana nazo. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mtoto haoni, anaona kwamba ada zinalipwa na mambo mengine, anaona kwamba ni biashara ambayo inaweza kufanyika.
Ndio.
Na kwa kuzingatia ni biashara ambayo si kama biashara ya nguo. Yaani mimi sasa hivi nikitaka kuuza nguo, naangalia tu watu wanaonizunguka, najue naweza kupata mzigo wapi. Kaka najua anapenda kepu pale, najua nikileta kepu atanunua, tumemaliza. Na hata asiponunua haiozi.
Ndio.
Nitaiweka, kesho kutwa nitapata mteja mwingine atanunua. Lakini kwa ishu ya ufugaji inataka umakini wa hali ya juu, kwa sababu unadili na viumbe hai. Kosa moja sisi tunasema ni pesa kwenye ufugaji. Yaani kila kosa linakugharimu pesa. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa tuanze kutatua ile changamoto ya kwanza ya elimu. Kwa hiyo tukaanza kutoa elimu kwa wafugaji. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wafugaji, lakini ukiangalia hizi changamoto nyingine tatu zote zinarudi pale pale kwenye elimu.
Ndio.
Hata masoko hawapati sababu hata hawajui jinsi gani watatafuta masoko. Lakini pia hawakopesheki kwa sababu hata wenye pesa wanawaogopa. Anaona hapa pesa yangu hapo haipo salama. Akiuliza maswali mawili matatu tu anajua sioni hapa hela yangu ikitoka.
Anaona akiweka pale anaona
Kwa hivyo tukaona tukisimama na changamoto ya elimu, hizi nyingine zote zinajitatua. Kwa hiyo sisi Sab Invest kwa kifupi ndio vitu ambavyo tunafanya kuhakikisha ufugaji unakuwa biashara.
Ndio.
Na ni biashara nzuri sana. Yaani ni biashara nzuri kwa sababu kwanza haihitaji mtaji mkubwa cha kwanza, lakini pia inategemea unafuga nini, lakini ni biashara ambayo kwa mfano kwa mtu anayefuga kuku wa nyama ndani ya siku 21 mpaka 28 ameshapata pesa. Hata wewe hujapata mshahara, yeye tayari ameshaingiza faida yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni biashara ambayo pia nani, lakini ni biashara pia ambayo inawafavor sana wanawake, kwa sababu sisi pia tuna deal sana na wanawake. Ni biashara ambayo inaweza kumfanya mama akafanya biashara na bado akaendelea kuangalia familia yake. Yaani vyote viwili vikaenda kwa wakati mmoja. Kwa hivyo sisi Sab Investment kwa kifupi ndicho tunachokifanya.
Ndio.
The Bantu, The Bantu.